BMG pamoja daima.
Sasa hivi ugonjwa umebadilika na kirusi tulichonacho kina tabia tofauti na kile cha mwanzo. Ni vizuri kuzingatia kulingana na namna ambavyo ugonjwa umebadilika. Dalili zile za mwanzo tulikuwa tumezoea mtu anakohoa, kuna mafua makali, kuna homa kali, koo linawasha, lakini hivyo vyote sasa hivi hatuvioni. Dalili tunazoziona sasa hivi, wagonjwa wengi ambao tumewapima na wengi ambao wako hospitalini, watu wanaumwa kichwa sana, watu wanaumwa mwili mzima, nasikia misuli hii inauma, lakini joint hizi zinauma pia, nasikia mwili mzima kama unauma, lakini pia nasikia mwili unachoka. Ni kweli tumecategorize kwenye sehemu nne kwamba kuna mild, kuna moderate, kuna severe na very severe. Lakini kwenye hiyo mild ambayo tunaisema ni kama mimi nilivyo hapa, ni mzima kabisa, naongea, pumzi yangu iko safi kabisa. Ukihesabu hapa mapigo ya kupumua yapo 24, wala sio shida. Ukipima oksijeni hapa iko ya kutosha kabisa kwenye seli zangu za mwili. Lakini nikipimwa virusi inawezekana nikawa na virusi vya corona. Sasa watu wa namna hii ndio ambao wanaweza kueneza virusi kwa watu wengine kwa kushika na kupeleka sehemu za mdomoni na puani ambako hawakuvaa barakoa, lakini hawakunawa pia mikono. Kwenye moderate stage mtu anaweza kawa anajisikia kama haiko sawa hivi, lakini anaweza kujisikia kama anasikia vichomi kwa mbali, lakini ukihesabu hata mapigo yale ya kupumua ni zaidi ya 24. Ukipima oksijeni iko chini ya 90 kwenda chini. Sasa huyu pamoja na yule wa kwanza, watu wanatakiwa watibiwe nyumbani. Anaenda kuchukua dawa hospitali, lakini anakaa nyumbani anaendelea na matibabu chini ya uangalizi. Wale ambao wanaenda kwenye kategori ya tatu ambao ni severe, utakuta ukihesabu hayo mapigo ya moyo yamepanda, mtu ana vichomi, anasikia kifua chake ni kizito, anasikia kichwa kinauma, anasikia mwili unauma, na wakati mwingine pia kuna shida watu kuharisha. Sasa tunachokifanya, tunatumia utaratibu wa kinga ni bora kuliko, jamani, kinga ni bora kuliko tiba. Hatujasikizana vizuri. Kinga ni bora kuliko. Sasa ni vizuri ndugu zangu tukaendelea kuelimishana. Mimi hapa ni daktari, nawaelimisha nyie sasa hivi. Tukitoka hapa twende tukaelimishe watu wengine. Lakini sisi ambao tuko hapa, je, nyumbani kwako pale ulikotoka leo asubuhi ukaja hapa, umeweka ndoo ya kunawa mikono? Dada wa kazi pale nyumbani anajua hizi habari, anaelewa. Kwa hiyo tusibaki tu kwamba sisi, mimi niko stendi pale ni mwenyekiti, mimi niko pale nina mabasi yangu, lakini kule nyumbani pia hatujachukua tahadhari. Kwa hiyo swala hili ni swala la mtu mmoja mmoja, kila mtu lazima awe anapokea hii elimu na kuifanyia kazi. Nawakumbusha sana wenzangu wale wa machinga ambao wanapita na vitu kuuza. Hata sisi hapa tuna nyumba zetu, hamna mtu hapa anakaa juu ya mti, wala hamna mtu anaishi nyumba ya jiwe, juu ya jiwe. Kwa hiyo wale watu wanaopitaga wale wanauza hereni, na kuna wale wengine dagaa mchele, dagaa mchele, dagaa dagaa dagaa, samaki samaki, mchicha, wale tuwe makini sana, sababu amepita nyumba zaidi ya 100 anafanya biashara. Sasa hatuwezi kujua usalama wake ukoje. Sisemi wasifanye biashara, lakini naomba tuwape mazingira ya kufanya biashara. Kabla ya kuuzia mchicha, tunataka ule mchicha ndio, lakini anawe. Ukimaliza kutoa chenchi, tunaomba naye mwambie nawa. Lakini tusiishie tu. Ukitoka asubuhi unaacha matumizi pale. Dada mchukue na mchicha hapa ndio. Mchicha utaukuta ndio umepikwa, lakini sio salama pale ndani. Kwa hiyo hawa bodaboda tunaotuma nyumbani, inawezekana sasa hivi tuko hapa tunaongea, ila bodaboda iko ndani kwako. Tena inaweza kawa hata amefika kwa kitanda ambacho unalala wewe kwa mazingira ambayo sio salama. Sasa ni lazima tutie mkazo zile sehemu ambazo tunaishi sisi, tuelimishe watu wetu ambao wako pale nyumbani. Wengine tuna ndugu zetu wako nyumbani pale sasa hivi, wengine tunao wazee wanakaa pale nyumbani. Wale wazee wengine wana pressure, wengine wana sukari, wengine walishaugua TB, wengine wana pumu. Tusikubali tu mtu akifika pale, msalimie mzee hapo, anamshika na mkono. Sasa Sasa hii ni hatari sana. Utajikuta akiumwa wewe mzee itabidi uende hospitali. Ukienda hospitali sasa umempeleka mzee hospitali ambako pia tuna wagonjwa wengine tumeshawalaza, unaingia kwenye riski kubwa zaidi. Kwa hiyo hata katika maeneo haya ya umma ambayo tunatoa huduma sasa hivi tumeweka utaratibu na tuna mwongozo wa Wizara ya Afya, hairuhusiwi kutoa huduma sasa hivi mpaka mtu ahakikishe amevaa barakoa.
Kwa majina naitwa Mjalifu Kezirahadi Manyasi, ni mwenyekiti wa chama cha madereva wa daladala na makondakta mkoa wa Mwanza Mwareda. Nilitaka kushauri tu kwamba swala hili mamlaka husika kuhusiana na swala la level seat ama kupunguza abiria kutokuzidisha, mamlaka husika zitoe tamko. Ikitoa tamko basi elimu iendelee. Lakini tukizungumzia habari ya watu wanajazana kwenye gari, mamlaka husika hazitoi tamko, mkategemea sisi ambao ni wawakilishi wa wale wafanyakazi tuseme, mnakuwa mnatuchonganisha sisi na wafanyakazi wetu na wenzetu, kwa maana ya kwamba sisi tunaisaidia serikali kuwasemea wao wakati serikali ipo. Kwa hiyo hili kama tunalizungumza la kwamba kwa namna ambavyo tunaona tunajionea hata sisi wenyewe mashahidi, itoe tamko, elimu iendelee. Kwa nini level city? Kwa nini tumeshindwa kuendelea taratibu wa kawaida? Ielezee hilo. Kama hali itaendelea kuwa vizuri, tunaweza tukarudi kwenye hali yetu ya kawaida ilivyokuwa, lakini kwenye hali hii tulionayo, basi serikali inaona hivi inaweza kapunguza jambo fulani kwa ajili ya msongamano, itatusaidia.
Kwa majina naitwa Hamad Ismail Nchola, ni mwenyekiti wa masoko mkoa wa Mwanza. Nizungumzie upande wa usafiri, hususan usafiri wa kutoka sehemu za mbali. Kuna magari kuanzia Dar es Salaam kuja Mwanza, Morogoro, sehemu kwa Mwanza. Kuna gari zingine zinatoka Sirari ambazo tumepakana na Kenya kule, sio Tanzania, zinakuja Mwanza, na kuna zingine zinatoka Geita huko, kuna zingine kutoka Bukoba huko, na kule Bukoba tumeungana na Uganda. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba labda kama kweli serikali imejipanga, basi ifanye mambo yafuatayo. Ianzie kule kule abiria wanapopanda gari, kila abiria apimwe, kila abiria apimwe, na madereva wapimwe. Yawezekana kuna wengine, yawezekana watoka bahati mbaya labda wana nguvu kwenye mwili akatembelea mpaka hapo Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba hilo lifanyike, na vile vile hata kama gari zinafika maeneo Usagara hapa, watu wapimwe tena, kwa sababu katikati lazima tutakuwa tumebakia watu wengine. Mheshimiwa, naomba hilo mliona kwa mapana sana. Kama ulivyosema serikali imejipanga, basi ijipange kwa njia hiyo.
Kwa kikao hiki nimejifunza mengi. Nilichojifunza, jambo la kwanza nimejifunza, mmeitikia kwa wingi. Narudia kusema asanteni sana. Mmeitikia, mmekuja na kila kundi nililolilenga mje, mmefika, asanteni. Kuna mliowahi, kuna wengine mmekuja mmekuta tumeendelea, lakini namna ambavyo mmechangia hapa mawazo yenu ni kwamba ajenda imeeleweka. Maana mawazo mlioyatoa, kusema ukweli, imetujengea hata sisi uwezo wa kufanya kazi zaidi. Mmetupa mawazo mengi sana, nimejaribu kuyaandika hapa. Kuna mengine mlikuwa mnauliza maswali, lakini mengi yalikuwa ni ya ushauri. Mfano, mmeongelea changamoto ya maji, vifaa vipo, mko tayari, lakini uwezo wa kulipia kila siku ni changamoto. Tumeipokea. Mkimaliza hichi kikao, mimi nakaa na waombeni wale ambao mmeanza kufanya, endeleeni. Lakini na mimi tukimaliza kikao tuondoke na mkurugenzi, tutakaa chini hapa tutengeneze mkakati mzuri. Kama ni kwenda kuongea na MUWASA, kuongea nani katika wimbi hili, tujinyime, si ndio uwekezaji wenyewe kuokoa maisha ya watu? Kama tunawekeza kwenye kutafuta mitungi, tumenunua, jiji inatakiwa tununue mitungi 50 kwa ajili ya kunusuru maisha ya walipa kodi ambao ni nyinyi. Na kwenye masuala ya maji ndio gharama zenyewe. Mjumbe amesema kwamba kwenye jambo hili lazima tuwe pia na gharama, maana tunakwenda kuwaokoa Watanzania ambao ndio walipa kodi ambao wameiweka serikali madarakani. Kwa hiyo maji iwe ni kwa kukopa, iwe ni kwa kuyanunua, lazima tuyatafute kwenye maeneo ambako kabisa haiwezekani. Lakini pale ambako mnaweza, kama ambavyo amesema mwenyekiti wa sokoni kwamba kila meza pale mtu akawa na ndoo yake, hili ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu pia ni wewe mwenyewe unajilinda. Lakini ile la jumla yake, mtu ameingia sokoni, ile kuwa na boza kubwa lenye nguvu lenye makoki mengi kama alivyoshauri mjumbe mmoja, tutapita kwa tunayaangalia, na lazima tuweke na mkakati wa kuyaongeza, maana yaliyopo pia hayatoshi. Na mmeeleza kama madiaba mengine yamepasuka, Yale ya zamani, lazima tuweke mkakati mwingine wa kutafuta pipa moja kubwa lenye koki nyingi zaidi kwenye maeneo ambayo yanaunganisha watu wengi ili watu waweze kunawa. Kwa hiyo ni ushauri mmetupa, tutaufanyia kazi. Corona ipo. Wananchi wa Nyamagana tujilinde, tujikinge, tujiweke tayari, tujisanitize, tunawe mikono, tuchukue tahadhari zote kwa ajili ya corona. Alikuwa anaelezea mjumbe kwamba ni vizuri serikali ikitoka ikaelezea kwamba corona ipo na wananchi wachukue tahadhari. Lakini kwenye masuala ya msongamano kwenye magari tunaendelea tena kusisitiza, na hapa narudia kwenye hichi kikao kama ambavyo wenyewe mmesema na mwenye kiongozi wa mabasi amesema kwamba ni vizuri tuongee zaidi kuliko kutumia nguvu. Na nafurahi viongozi mmekuja hapa, nifikishie salamu. Na hapa nawaomba na nawataka kabisa wa viongozi wanaomiliki magari kwa kipindi hiki cha upepo ambao umepita mbaya huu, tukae level city kwenye magari, tukae tunusuru maisha ya watu wetu, tunusuru maisha ya watu. Baada ya hapo maisha yataendelea kama kawaida. Na katika hili kwa kweli mimi binafsi sipendi kutumia nguvu. Sitaki tuje tumwambie sio hayati wakamate, sio akafa. Kwa nini wakamate? Wakati watu wanajielewa na wanajitambua na wana uongozi, na nawapongeza kwa kuja. Natamani kabisa mumfikishe salamu, na mimi nitakuja kwa kuongea nao pia kwamba jamani, kwa kipindi hiki ambacho kuna janga hili kubwa la maambukizi ya corona, tujilinde, tukae kwenye level city, tusiruhusu mtu anakuja kutukamata kwa ajili ya janga hili. Lengo letu nataka tudhibiti kama ambavyo wimbi la kwanza lilivyokuja. Mlifanya kazi nzuri sana, naomba niwapongeze sana. Katika maeneo ambayo mlijipanga vizuri ni hapa Nyamagana. Mimi nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana, nilikuwa bungeni kule. Mlifanya kazi nzuri mno. Hapa kutokea mlipuko wa kutisha, kwa sababu nyinyi mliwahi kuzuia na mkadhibiti. Ukiingia sokoni, hata mimi nilikuwa ni mkazi napita hapa kila wakati, utakuta kuna ndoo na lazima ulazimishwe kunawa. Ulikuwa ukiingia kwenye daladala, mwenye daladala mwenyewe kabisa anakuambia bwana, sanitizer kwanza, anakupa hata sanitizer anacho, anakupa yule konda anakupa, unapitisha mkononi. Ukiingia kwenye nyumba zetu za wageni halikadhalika. Ukiingia kwenye maduka, ulikuwa unakuta kila mwananchi ana ndoo pale nje ameweka. Kwenye nyumba zetu wenyewe za kuishi tunakotoka, mgeni haingii ndani kabla hajawekewa ndoo ya kunawa. Ile kazi mlioifanya wakati ule kwa zile operations ambazo mlifanya, kwa kila mtu akatambua jukumu lake, ilisaidia sana Nyamagana pasitokee vifo vingi na pasitokee mlipuko mwingi, na tukaendelea kuwa salama na shughuli zetu zikaendelea kama kawaida. Wimbi la pili lilikuja, alikadhalika mlijipanga vizuri. Sasa tuko la tatu. Hapa ni kitovu cha biashara, kila mtu anakuja maana ni kwao. Kwa hiyo kwa msingi huo unaweza ukakuta watu mikoa mingine huko wanapata shida, lakini sisi Nyamagana tunaweza tukaathirika zaidi kutokana na ule mwingiliano ambao tunapokea watu wageni kila siku. Kwa hiyo nimewaita ndugu zangu tuje. Najua tuliwahi kukutana na watendaji, makikao hivi karibuni tulifanya pia cha kuhimizana juu ya namna ya kujikinga, namna ya kudhibiti, ili sasa mambo yetu ya shughuli za kiuchumi yaendelee. Kwa sababu kama hatukudhibiti, maana wanasema ni bora tiba, ni bora kuzuia kuliko tiba, si ndio jamani? Na pakitokea mlipuko hapa, kwa kweli si biashara, si daladala, si bodaboda, si nani, wote itabidi tuweke mikono chini, tuanze kuangalia tunahangaika na wagonjwa.
BMG pamoja daima.